Athari za mabadiliko ya hali ya anga zimechangia sana upungufu wa mvua huko Taita Taveta, jambo ambalo limewaacha wakulima kugeukia kilimo cha alizeti, yaani sunflower, ambacho hakihitaji mvua nyingi na kinawapa mapato makubwa. Aidha, wakulima hao wamelalamikia ukosefu wa mtambo wa kukamua mafuta ya alizeti huko Taita Taveta, kitu kinachowalazimu kwenda hadi katika taifa jirani la Tanzania. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Taveta.
Naam, idadi kubwa ya wakulima katika eneo bunge la Taveta, kaunti ya Taita Taveta hivi sasa wameweza kuingilia kilimo cha alizeti, hii kufuatia swala zima la ukosefu ya mvua wa kutosha kwa kulima bidhaa zingine na vile vile pia ukosefu wa uchumi ama kuharibika kwa uchumi. Na sasa kupata fursa ya kusikia kauli ya wakulima, vile vile pia baadhi tu ya wafadhili kutoka shirika la Msalaba Mwekundu.
Tulianza kulima ufuta wakati hali ya hewa imeanza kutuchallenge due to lack of rain. Sasa tulipokuwa tunaotesha mahindi tunavuna patupu, tunaotesha mahindi tunavuna hakuna. Sasa tukawa tunaotesha ufuta tunavuna kwa sababu mvua zinanyesha kidogo. Sasa bahati nzuri tukapata wafadhili kutoka Red Cross wakatuletea ufuta, mbegu za ufuta, tukawa tunaendelea na kuotesha kama vile tulikuwa tunaotesha tu, na tukaona inafanya vizuri zaidi kuliko mahindi kwa sababu yenyewe ni ya short rain season, yenyewe ina do the best.
The intervention is simply looking for solutions of trying to help the communities become a bit more resilient, because the kind of farming that they have been doing, they are largely farmers and small-scale livelihood livestock keepers. This initiative is just supporting those initiatives to be able to help them cope better with the shocks that are coming with the ravages of climate change, the shorter seasons, the more erratic seasons that they are facing. We are standing here, for example, in the middle of one of the beneficiaries' farms, where we are working jointly with the Ministry of Agriculture for this county to help the farmers diversify their crops.
The point of the growing the sunflowers is to produce a healthier, profitable oil, sunflower oil. But also we can use much more than the seeds, because actually the husks and the heads themselves, they provide animal livestock feeding. So it's a very profitable intervention, and we hope that we can move from this small-scale production in the currently and move into a more scalable, profitable business for the county.
Kuhusu magonjwa, alizeti waga ina magonjwa, hatujaipiga dawa, ni mvua tu inyeshe tupalilie, basi hakunaga changamoto kwenye magonjwa. Soko ipo, lakini kwa upande wa Kenya hakuna soko kusema ukweli. Ndio sasa naona wameanza kuinuka inuka, lakini soko kubwa iko Tanzania. Tunapeleka kule, tunakamua, tunarudi tunauza mafuta kule kule, unarudi na ya kutumia nyumbani.
Sasa ile hasara tunapata tukienda kukobolea mafuta pale, ile mashudu yote inabaki huko, maanake tunaambiwa tukamuliwe free of charge, lakini ile mashudu ibaki. Sasa ikibaki hapo hapo, unaona matajiri wengine wanakuja wanainunua. Sasa tunakuta tunapata hasara. Ndio tulikuwa tunaomba kama ikiwezekana, wale wale waliotufadhili na hii mbegu watuletee jinari ya kukoboa hizo ufuta, ili na sisi tufaidike na zile mashudu kiasi kwamba tunalisha mbuzi wetu.
Ndio kauli za wakulima wa alizeti hapa Taveta wakiwa wanatoa mapendekezo kwa serikali na washirika wengine kuwasaidia kuhakikishia kunalo soko na vilevile kupatikana kwa mtambo wa kukoboa alizeti. Nikiripotia KTN kutoka Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Na kando na hayo, Wakenya wamehimizwa kuwaombea viongozi wao wa taifa kama njia moja.